Habari za jioni ndugu waandishi wa habari, karibuni sana ofisini kwangu. Lengo la kuwaita siku hii ya leo moja ni niwape pole sana wananchi wote wa mkoa wa Songwe kwa namna moja au nyingine waliopata madhara kwa baadhi ya matukio yaliyotokea katika mkoa wetu, hasa tendo lile la kijambazi lilotokea kule Ileje mnamo jana kama mnavyokumbuka, ambayo majira ya asubuhi dada yule ambaye ni muuza mafuta katika kituo cha mafuta alikuwa anapeleka fedha benki kama milioni 30. Kwa bahati mbaya hakuchukua tahadhari wala kutoa taarifa polisi apate wasindikizaji. Wakatokea vijana wawili ambao wakamvamia, kutumia uvamizi wa kutumia silaha na wakapora fedha zile. Lakini baada ya jeshi letu la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Ileje Mheshimiwa Anna Gidelia waliweza kushirikiana pamoja na wananchi Samaria Mwema kwanza kudhibiti njia zote za kutokea katika wilaya ya Ileje. Baada wahalifu kugundua hivyo, walikimbilia porini, na ilipofika jioni mhalifu mmoja akaomba lift kwenye gari ya Kenta kuelekea Kyela, na walifanya hivyo. Baada ya kufika pale, kwanza mahojiano, yule bwana akataka kuleta ubishi, lakini askari wetu wa mgambo waliweza kumdhibiti, na baada ya kumdhibiti akataka kutumia nguvu, kutumia silaha ambazo alikuwa nazo kwenye begi. Basi kwa sababu wananchi walikuwa ni wengi, wakamzidi nguvu. Baada ya muda fulani askari wakafika, lakini walipofika pale walikuta wananchi walitumia sheria mkononi, na yule bwana alikuwa ameshafariki dunia kwa sababu ya kipigo kutoka kwa wananchi wenye hasira kali. Baada ya polisi kufika na kumpekua, wakakuta kiasi cha fedha shilingi 1,200,000 hizo, lakini pia na bunduki mbili. Kwa hiyo mwili mpaka sasa uko kwenye chumba cha kuhifadhia maiti kule Ileje, lakini pia ule mwili ulitambulika na muhanga yule dada ambaye alivamiwa na kuporwa kiasi cha fedha, kwamba kwa kwanza sura, kwa sababu ilitokea jambo ile mchana, lakini pia alimtambua kwa lile begi ambalo alifanana na begi ambalo alikuja nalo. Kwa hiyo ni tukio la pili, lakini hali ya ulinzi na usalama iko vizuri na tumeshaweza kudhibiti mipaka yetu yote na maeneo yote. Wananchi waendelee kuwa na amani na waendelee na shughuli zao. Serikali ipo na vitendo vyote hivi tunaendelea kuviratibu na kufuatilia kwa ukaribu mkubwa sana. Lakini jambo la pili limetokea ni kule kijiji cha Chang'ombe wilayani Songwe, ambao kama mnakumbuka vitendo vya mauaji vimekuwa vingi sana, vya visasi na vya udanganyifu, na kwa hali ya ushahidi ni wafungwa na mahabusu waliokuwa katika magereza yetu mkoa wa Songwe wengi ama wanatuhumiwa au wamefungwa kwa kesi za mauaji, na sababu kubwa ni sababu ya waganga wanaopiga ramli chonganishi, wanaitwa kama almaarufu hapa Songwe wanaitwa lambalamba. Kwa hiyo baada ya kujua hiyo, kama serikali nilipiga marufuku pita sehemu kubwa na kuwaelimisha wananchi, na tulitoa onyo na karipio kwa viongozi wanaohamasisha na kuratibu mazoezi hayo ya waganga wa kienyeji ambao wanaleta uhasama na watu kudhuriana wao kwa wao, kulipiana visasi. Ama baada ya mtu akisikia ndugu yake amefariki, anaamini jirani yake au ndugu yake mwingine ndio amemdhuru. Kwa hiyo vitendo hivyo vimepitwa na wakati na ikabidi tuvipige marufuku. Lakini kuna baadhi bado kwamba elimu hiyo haijaingia, wakiwemo hawa viongozi wa Chang'ombe pia na wananchi wa kijiji cha Chang'ombe. Waliwaalika hao lambalamba. Baada ya kupata taarifa, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ikabidi kwamba vifuatie kwa ukaribu Na baada ya kufika pale wakabaini, walipata taarifa wakakimbia, lakini vile vifaa vao, yani tunguli na mifukofuko yao ikakamatwa na polisi wetu. Baada ya kukamata, wananchi ambao bado wanaamini vitendo hivyo viovu wakataka kuvamia kituo cha polisi na kukizingira na kuanza kuleta fujo. Kwa nini polisi wamekamata? Jambo hilo si zuri na halijazoeleka katika jamii yetu na katika mkoa wetu. Kwa hiyo ikabidi RPC baada ya kunipigia kaambia achishe ziara na Mheshimiwa Waziri Silinde, yeye aende huko yeye mwenyewe na askari wengine. Baada ya kufika kikosi hicho, tuliwadhibiti hao wananchi ambao walioshiriki kwa namna moja, na tulikamata wahalifu watuhumiwa kama 29, wakiwepo mwenyekiti wa kijiji cha Ng'ombe na kijana ambaye ndio mwenyeji aliyewakaribisha hao waganga wa kienyeji lambalamba. Lakini hao lambalamba wamekimbia na bado tunaendelea kuwatafuta, sababu bado jambo hili liko kwenye uchunguzi. Tunaendelea kuliratibu kwa ukaribu zaidi ili kuvikomesha vitendo hivi vinavyoongeza chuki, uhasama na jamii kutoka kwa pamoja katika mkoa wetu wa Songwe na wilaya zake. Lakini jambo la tatu ambalo niletea ni swala la magendo. Nakumbuka sisi mkoa wetu huu wa Songwe uko katika mkoa wa pembezoni, kwa mipakani, tumepakana na Zambia pamoja na Malawi. Sasa hapa magari mengi yanakwenda aidha Jamhuri ya Watu wa Kongo au Zambia ambao tunaita IT, yanapita hapo. Sasa magari matatu tuliyabaini yamevuka, baadaye yakatengenezewa yani nyaraka ambazo wanazijua wao, yale magari yakaanza kurudi tena Tanzania. Kwa maana nyingine kwamba alikwepa kodi. Baada ya kupata taarifa, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hususan jeshi la polisi limekamata hayo magari matatu, ambao gari moja ni Harrier, Toyota Harrier, na magari mawili ni Toyota Kluger. Yote yako katika kituo chetu cha polisi Tunduma, na mhusika wa mchezo huo naye tunaye, tumemtia nguvuni. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi na wale wafanya biashara, serikali tuko vizuri, tuko imara na tutaendelea kuvikomesha na kukamata vitendo vyote ama vya magendo au vyovyote vile vya kihalifu vinatokea katika mkoa wetu. Jambo la nne ni suala la uhamiaji haramu. Nichukue nafasi hii kuutaarifu umma na wananchi wa Songwe na Watanzania kwa ujumla, tumemkamata yule wakala maarufu wenye mtandao huu wa wahamiaji haramu, sababu kila biashara kama mnafahamu zina mawakala wao. Pamoja na hii biashara ya wahamiaji haramu pia ina mawakala wao. Tumemkamata wakala mmojawapo na yuko ndani akiwa na wahamiaji haramu 6 raia wa Ethiopia. Lakini mwisho tumeona vitendo hivi vyote vinafanyika vina ushirikiano baadhi ya askari wetu ambao sio waaminifu. Kwa mtandao huu tumeendelea kubaini na kuendelea kuchukua hatua kali na kuwafikisha kwenye vyombo vyetu vya usalama, hususan kwenye mahakama zetu za kijeshi. Wanaendelea kuchukuliwa hatua mbalimbali, na wengine tumejaribu kuwahamisha na wengine bado wako kwenye uchunguzi. Tukiwabaini na kuwatia hatiani, hatua kali tutazichukua juu yao ili iwe fundisho kwa raia wengine, lakini na askari wengine ambao wana mtazamo kama huo, kwa sababu wanalichafua jeshi letu kwa vitendo vyao vya kutanguliza maslahi binafsi ambao wako wachache, lakini pia wanaichafua serikali yetu. Jeshi la polisi kama pamoja na serikali kwa ujumla na vyombo vingine vyote, hatutoweza kuvumilia vitendo hivi kwa watumishi ambao wasiokuwa waadilifu na wasiokuwa wazalendo kwa kulitumikia taifa letu. Kwa hiyo niliwaita haya ili kuweza kuwaeleza serikali tumefanya nini na hatua gani, lakini sasa hizi niendelee kurudia kwamba wananchi waendelee kuwa na subira, uvumilivu na waendelee kutupa ushirikiano kama wanavyotupa siku zote kwa ajili ya kuwabaini na kuvumbua na kutupa taarifa za vitendo vya kihalifu vinavyotokea katika maeneo yao. Na sisi kama serikali pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama Tutaendelea kuvichukulia hatua kali na kuendelea kuimarisha jeshi letu na kutokomeza vitendo hivi. Nitoe wito pia wananchi waendelee kushirikiana wao kwa wao, lakini hasa waendelee kuchapa kazi kwa bidii, kwa uzalendo, kwa sababu kuchapa kazi kwao kunatusaidia sisi kama serikali. Kwanza wao wenyewe wanajipa ajira, kujipa kipato na kukuza uchumi wao na uchumi wa taifa kwa ujumla. Lakini la tatu, niendelee kuwasihi na kuwasisitiza wananchi waendelee kushiriki katika shughuli za maendeleo, hususan katika miradi inayotekelezwa katika maeneo yao, kwa sababu miradi hii ni ya kwao, wamiliki ni wao na wanufaika ni wao, na wakikumbuka kwamba rasilimali fedha ndani ya serikali bado ni chache, lakini mahitaji yetu sisi kama wananchi, sisi kama taifa ni makubwa. Lakini nia yetu kama serikali ni kushirikiana nao kwa pamoja ili kuwamilikisha miradi hii tangu awali na kuwashirikisha tangu ngazi ya awali ya ujenzi mpaka pale inapokamilika. Niwaombe sana waendelee kushiriki katika miradi hii. Lakini pia nitoe wito na kuwasisitiza na kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Songwe waendelee kutunza mazingira, waendelee kupanda miti, wasikate miti. Kama kuna ulazima wa kukata miti, wafuate utaratibu, na utaratibu nimeshautoa mara nyingi. Vijiji vyote katika mkoa huu wa Songwe na miti wanapaswa kuleta taarifa ya matumizi bora ya ardhi katika ofisi ya mkoa, ili tujue wapi wametenga maeneo kwa ajili ya kilimo, wapi wametenga maeneo kwa ajili ya mifugo, wapi wametenga maeneo kwa ajili ya makazi, na wapi wametenga maeneo kwa ajili ya hifadhi ya misitu yetu, kwa ajili ya mazingira, ya maslahi mapana ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Tunafanya hivyo kwa sababu kama hawajabaini mapema eneo gani limetengwa kwa ajili ya uhifadhi, maana yake wakimaliza maeneo ya malisho na wakimaliza maeneo ya kulima, watakuja tena kuomba maeneo yale yale tuliyoyatenga kwa ajili ya uhifadhi kwa kisingizio au kwa sababu kwamba wanataka kwenda kusafisha shamba, wakati awali eneo hilo halikutengwa kama ni shamba, ilikuwa ni hifadhi. Kwa sababu ardhi bado tunayo kubwa. Kama ardhi waliotenga kwa ajili ya kilimo imeisha, watuambie, tutapeleka sehemu zingine, tuonyeshe sehemu nyingine Tanzania hii ili wakafanye shughuli za kilimo huko. Lakini sababu ya pili naambia, ili kwamba tuweze kuruhusu, tunataka kwanza waweze kuleta taarifa ya tathmini ya hali ya misitu katika maeneo yao, ni kiasi gani cha miti wamepanda kwa mwaka na kiasi gani cha miti ambayo imevunwa kwa mwaka, ili kama serikali tuwe katika uelewa mpana kiasi gani kimezidi, ili tuwe na taarifa sahihi kabla tutoa vibali vya uvunaji wa mazao ya misitu. Mwisho, sio kwa umuhimu katika hilo hilo, ni swala la wakulima wa tumbaku. Tunafahamu tumbaku ni zao mojawapo ambalo linahitaji miti kwa ajili ya kukaushia, lakini wakulima wanatambua, wadau wa tumbaku wanatambua, kabla ya kulima tumbaku kwa mujibu wa sheria unatakiwa kwanza uonyeshe miti uliyopanda kwa ajili ya kukaushia tumbaku kulingana na kiasi ulicholima. Na kabla ya mamlaka ya tumbaku kutoa kibali kwa mtu yoyote kulima tumbaku, wanapaswa wajiridhishe kwanza huyo mkulima anayelima tumbaku miti ya kukaushia ataipata wapi, ameipanda wapi. Hilo ni takwa la kisheria, takwa la kanuni, ni kwa mujibu wa mwongozo wa mabodi yetu ya tumbaku. Kwa hiyo waendelee kulima tumbaku, lakini nina imani zingatio hili wamelizingatia. Kila aliyelima anayo miti ambayo amepanda kwa ajili ya kukaushia. Kwa wale ambao labda walikuwa hawafahamu takwa hilo la kisheria, tutawasaidia, lakini watuonyeshe pia wapi wamejiandaa kwa ajili ya kuenda kukata miti kwa ajili ya kukaushia tumbaku hiyo. Tunayafanya haya kwa sababu ya maslahi mapana ya taifa letu. Tunafanya haya kwa ajili ya maslahi mapana ya mkoa wetu wa Songwe. Tunafanya haya kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa mkoa mzima wa Songwe. Wenyewe ni mashahidi, kwa sababu ya uharibifu wa mazingira leo hii mvua zimekuwa ni chache, hali ya ukame unatunyemelea, Lakini pia hata mvua zenyewe zikija zinakuja bila mpangilio, hazitabiriki, hujui upande lini, utavuna lini. Lakini pia wakati mwingine zinakuja nyingi kuliko kiasi kinachohitajika na kusababisha mafuriko makubwa. Yote haya ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, lakini mwishoni anayeathirika ni mwananchi wa mkoa wa Songwe na ni Mtanzania. Hali yake ya kipato itarudi chini kwa sababu wengi wao wamejiajiri kwenye kilimo, na kilimo kinachotegemea mvua, na mvua zinaletwa na misitu. Kata misitu unaifukuza mvua, matokeo yake tunapata hasara kwa wananchi wetu. Kwa hilo, katika hili niwaombe sana wananchi tuungane pamoja katika kutunza mazingira, ili nayo mazingira yatutunze, tukuze ajira, tukuze vipato, tukuze uchumi wetu na uchumi wa taifa kwa ujumla. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.